Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki kingine tunachoangalia michezo iliyotokea katika habari ya leo. Michezo hiyo ni habari kuhusu mechi ya watani wa jadi iliyochezwa tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Leo ni siku nyingine ambayo tunaweza kusema ni tarehe ya mwisho kabisa kabisa katika huu mwezi, lakini tupo hapa tunaangalia katika studio za Vumbua TV na Fabidigo TV. Tumeamua kuangalia huu mchezo kwamba ulikuwaje. Huo mchezo ulikuwa ni mgumu sana na mchezo uliokuwa umevuta mioyo ya watu wengi. Kama unavyoona uwanja huu ulifurika zaidi na uwanja wa Taifa unajaza watu 60,000, lakini mimi mwenyewe nayetangaza ninaitwa Fabidigo wa Vumbua TV. Lakini katika yote kwa yote usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Okay, naongea kwa haraka maana naendana na jinsi ninavyo move hizo picha na slide hizo za mpira wa miguu wa Simba na Yanga. Ako ni kaklipu kidogo tu kaliotokea chini hapo na kuonesha watu wale walikuwa wanambeba mtu fulani pale. Kama unavyoona ni jinsi gani wachezaji wa Simba na Yanga inavyohusishwa sana masuala ya ushirikina katika uwanja. Mambo hayo yalikuwa katika siku ya tarehe 4 mwezi wa kwanza, tarehe 4 mwezi wa kwanza 2010 na 2020. Okay, katika habari hii hapa tumeileta ili muweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho kilitokea katika uwanja. Mimi mwenyewe nikiwemo nikishuhudia uwanja huu nikiwa katika lango la kaskazini mwa uwanja huu, nilikuwa naangalia jinsi ilivyotokea. Huyo mtu anayebebwa ni kwamba alilala. Alilala hapo ni mchezaji, lakini katika kulala hapo yani ilikuwa kama amelala kwamba anapoteza muda, wengi wakisema hivyo, lakini wengi wao wa mashabiki na wengine hapa nje wakawa nasema ilikuwa ni jinsi gani ya kupoteza muda, wengine wanasema ni ushirikina, lakini asilimia nyingi ya mashabiki hapo wanasema ilikuwa ni ushirikina. Kuna mchezaji mmoja alikutwa na ilizi. Nikisema ilizi, wengi wao wanaojua mambo ya kitaalamu ya ushirikina wanajua kuwa ilizi ni kitu cha aina gani. Ilizi ni kitu ambacho kinaweza kufanya kwa mambo ya kishirikina, yani kwa yule mwenye imani ya kishirikina anaweza kusema ilizi ni kitu ambacho mtu anaweza akakivaa mwilini, yani ikikawa ulinzi wake. Hicho kitu kinaweza kikawa ni ulinzi wake katika imani yake. Unajua, katika binadamu wote tunapenda imani, lakini kila mtu ana imani yake. Kuna wengine wana imani ya ushirikina, kuna wengine wana imani ya kimungu. Kwa ilizi ni imani ya kishirikina. Watu wengi wanasema kwamba ilizi ni kitu cha aina gani? Ilizi ni imani ya kishirikina. Kwa uwanja wa Taifa kulikuwepo na ilizi iliyopatikana kama wanavyosema walioingia ndani ya pichi pale na kumkagua Kagere na kusema kwamba Kagere alikuwa na ilizi. Kagere kwamba alikuwa na ilizi siku hiyo, au madokta wakikusanyika kumkagua, lakini ilikuwa ni hicho kwamba watu hawakuamini kuwa ni ilizi. Wale mashabiki wa Simba walikuwa waamini kuwa ni ilizi, wa Yanga walikuwa naamini kuwa ni ilizi. Lakini kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni kwamba ilizi ile ikakutwa ni shanga. Ilizi ile ikakutwa ni shanga. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Endelea kutazama kidogo clip hako kana kufuata kampira ka Simba na Yanga ili uweze kukumbuka yale yaliyotokea siku hiyo. Asante sana Wanavumbua TV.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.